Hizo ni sherehe za Tanga Women's Gala ambapo mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Burian amefanya uzinduzi wa kauli mbiu isemayo wanawake na uchumi, Mama Kanyaga Twende. Katika sherehe hizo ametoa maagizo kwa kila wilaya kuchagua viongozi wa majukwaa ya wanawake kiuchumi kwa kuwapigia kura. Aidha, Batilda ameongeza kwa kusema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndiye mlezi wa majukwaa hayo kiuchumi katika ngazi ya taifa.
Lakini sasa tumeona kauli mbiu mpya ambayo tumezindua leo ya wanawake na uchumi, Mama Kanyaga Twende. Ni kweli tuna bahati kubwa kama Watanzania kumpata rais mwanamke mwenzetu katika kipindi hiki. Tuna bahati Afrika kumpata mwanamke rais kutoka Tanzania ambaye amekuwa ni champion katika mambo mengi. Sasa hivi tunajivunia Mheshimiwa Rais wetu ni champion katika masuala ya nishati safi na salama kwa ajili ya kupikia. Anaiongoza Afrika, anaiongoza dunia, na mada yake ndio imekuwa sasa ni mada ya ulimwengu wote. Rais Samia oye! Lakini imekuwaje akafika hapo? Baada ya kutambua kwamba adha kubwa wanayoipata ya kutumia mkaa, majiko ya kuni, wakina mama wenzake, wazee, watu wazima wanaotumia kuni, wanaotumia mkaa, akaona serikali yangu, serikali yake ambayo anaiongoza, ifikapo 2030 maono yake ni kwamba tufikie matumizi ya gesi kwa asilimia 80. Amekuja na ametuelekeza sisi wakuu wa mikoa tuunde majukwaa ya kuwezesha wanawake kiuchumi. Majukwaa oye! Sasa sisi Tanga tuna bahati, kumbe mlikuwa mna jukwaa lenu mapema kabla hata serikali haijaja na kanuni zake. Hongereni sana sana Tanga Women's Gala. Hongereni sana. Sasa mimi ninachowaomba, nimeelekeza kila wilaya tuende kwenye kura tuchague viongozi wa majukwaa ya wanawake kiuchumi. Watatakiwa viongozi watano, mwenyekiti, katibu, mweka hazina na wajumbe wake wawili, ambao wale wanawake watano watatoka kila wilaya, ndio tutakuja kumpata mwenyekiti wa jukwaa la wanawake la kiuchumi la hapa Tanga mjini, Tanga mkoa. Nina imani kati yenu hapa tutapata viongozi wa jukwaa la wanawake la Tanga. Naomba hiyo ni fursa, na mwenyewe rais kama ninavyosema, Mama Samia ndo mlezi wa majukwaa haya ya wanawake kiuchumi katika ngazi ya taifa. Sisi wa mikoa tumepewa jukumu la kulea jukwaa hili katika ngazi ya mkoa. Na mimi niwaambieni tu akina mama wa Tanga, kwa kweli hii challenge mlionipa kwamba wanawake na uchumi kanyaga twende, mimi na mwenzangu hapa katibu tawala, na bahati nzuri tumekutana wote wakina mama, hatutakuwa kikwazo kwenu. Tutafanya tuwezavyo tuhakikishe ndoto zenu zinatimia. Tuna kiu kubwa sana ya kuona kina mama wanafanya vizuri, wanasonga mbele, wanakuwa na uchumi mkubwa. Kwa sababu najua kwa kuwa na uchumi mkubwa, nyinyi sio wa kuwadharau waume zenu. Ni wakina mama ambao mna star, mna hofu ya Mungu. Ndio maana hapa tunaye Bi Latifa anasema mimi kabla sijatoka naomba ruhusa kwanza. Uongo kweli? Lakini shughuli za malezi, mapishi, na nimefurahi na self care. Mnajipenda. Na hata mtu anazeeka na uzuri wake na lipstick yake. Nimeona watu wazima wanajipenda. Nimemwona mama mtu mzima lakini bado ajipenda.
Winfrida Paul, Tanga TV Online.